Karibu tena katika chaneli yangu kwa mara nyingine tena, na leo ningependa kuongelea kuhusu makeup kit kwa beginner na vitu gani ambavyo anapaswa kuwa navyo makeup artist ambaye anaanza kazi ya upambaji. Najua ni vigumu kupata vitu vyote kwa wakati mmoja. Wengi wao wananunua vitu taratibu taratibu, na kadri vile kazi zako zinapoendelea na zinapokuwa, makeup zako nazo zinazidi kuongezeka, kwa sababu huwezi kuwa na makeup ya kampuni moja au huwezi kuwa na makeup ya aina moja, na watu tuko tofauti. Kila mtu ana rangi yake na skin tone yake, kwa hiyo tuko tofauti na makeup ziko pia tofauti, kwa sababu foundation inaweza kawa ya mtu mweusi ukawa nazo za ya mtu mweusi moja, lakini kati ya hao watu weusi moja ikamkubali, nyingine ikamkataa. Kwa hiyo kama unapenda kujua leo humu ndani kuna nini, ambapo kwa makeup artist anayeanza hichi kitu kinamfaa, sio kubeba makeup zako. Hiki hapa, hiki kitu kinamfaa, sio kubeba makeup zako kwenye mfuko wa rambo ama sijui kwenye kibegi. Unabeba mwenyewe makeup zako mule, unaenda unakuwa unprofessional kwa kweli, kwa sababu mtu unapoenda kumpamba kwanza anakuthaminisha wewe ulivyo kwanza kabla ya kumpamba, umeingiaje au umeendaje, umefikaje fikaje, ukoje, kwa sababu body language ndiyo inakupresent wewe, lakini sio umeenda mwenyewe makeup zako umezibeba katika kifuko chako cha rambo ndio unaenda kupamba watu. Kuna wale mobile makeup wale ambao hawana ofisi, kazi yao ni labda ni wanaitwa sehemu, wakishaitwa ndio wanaenda kupamba. Sasa kwa watu kama wale, au hata mimi tu hapa nina office, lakini hiki kinanifaa kwa sababu wakati mwingine natoka nje ya office. Je, nitabeba makeup zangu kwenye nini? Kwenye mfuko wa rambo? Kwa kweli haipendezi. Kwa hiyo unapaswa kuwa nacho hiki kitu. Na je, humu ndani unatakiwa uwe navyo nini? Na hii ndio makeup kit yetu kwa beginner kama mnavyoiona. Hapa unaweka sehemu vitu ambavyo vile ni vidogodogo ambavyo vya kuingia kama concealer hizi eyeshadow base, wanja, hizi glitter kwa ajili ya eyeshadow, brusher, na hizi glitter tena za silver. Na sehemu kama hii hapa, hapa nimeweka concealer zangu pamoja na hii Control Freak pamoja na mascara, concealer, sehemu kama hii. Na ukija kufungua huku bado utakutana na vitu ambavyo hapa kuna hii deep clean, daily scrub, hapa kuna foundation primer, hapa kuna mist refreshener, huku kuna nimejiwekea hapa banana powder, zingine zilizobaki ni foundation kama mnavyoziona. Na hapa nikifungua upande wa hapa nimeweka hizi baadhi ya poda pamoja na hizi eyeshadow ambazo ni ndogo ndogo ndio nimeziweka hapa. Upande huu hapa zimejaa lipstick zangu za kila rangi kutokana na watu mbalimbali ambao kila mtu ana skin tone mbalimbali, kwa hiyo na lipstick mbalimbali. Kwa hiyo hii ni vanity ambayo unahifadhia makeup yako. Stopisha. Mimi humu vitu ambavyo nimevibeba mara nyingi huwa nabeba kwanza ni hii deep clean ambayo ni daily scrub kwa ajili ya kusafisha uso wake. Unapompamba mtu au unapoenda kumpamba mtu, huwezi jua labda amepaka nini au uso wake amechoka ama ana nini. Kwa hiyo huwa natumia hii kwa ajili ya kusafisha uso wake. Na pili natumia hii Lifebuoy hand Sanitizer, hand sanitizer ambayo inaua vijidudu kwa asilimia 99.99. Huwa natumia kupaka mikononi mwangu kabla ya kumpaka makeup mtu, kabla ya kushika uso wa mtu, kwa sababu kila uso una utofauti, mwingine yuko sensitive. Chochote unachomshika, chochote unachomweka usoni, basi huwa kinamletea effect kwa namna fulani. Hana historia ya acne, lakini zitatoka acne, zitatoka rashes kutokana labda mikono yako mwenyewe, labda ulishika lotion huko ulipotoka, ulishika hiki na hiki, hujanawa, hujapaka hiki, unamshika mtu uso wake. Kwa hiyo hiyo haipendezi. Kumekucha. Kingine ambacho unapaswa kuwa nacho as wewe makeup artist ni vitu ambavyo ni foundation. Foundation unatakiwa kwa kuanza at least uwe na aina tatu. Foundation uwe na aina tatu, rangi tofauti. Uwe na ya mtu mweusi, uwe na ya mtu wa kati na uwe na mtu mweupe. Sijui tumeelewana. Kwa sababu gani? Unapopata mtu mweusi utatumia hii mtu mweusi. Unapopata mtu wa kati ambaye si mweupe si mweusi, unaweza ukatumia ukachanganya baina hii na hii. Kwa hiyo at least uwe kwa kuanza uwe na foundation za aina tatu. Foundation pia baada hapo unapoendelea unatakiwa ubadilishe kampuni. Kwa sababu kama kampuni unatumia MAC, baadaye uje utumie labda Becca, uje utumie labda Revlon, uje utumie L'Oreal Paris, Maybelline. Kwa hiyo inategemea vile kadri unavyozidi na ndivyo vitu vyako pia vile vinaongezeka. Kwa sababu kama nilivyowaambia, utengenezaji wa MAC ni tofauti na utengenezaji wa Maybelline ama L'Oreal Paris. Ni vitu ambavyo viko viwili tofauti. Kwa hiyo kadri unavyozidi kuongeza mtaji na vitu hivi vinaongezeka. So kingine ambacho unatakiwa uwe nacho ni concealer. Hizi ni kwa ajili ya kuhighlight na kucontour. Sawa? Hivi ni kwa ajili ya kuhighlight na kucontour, ambapo pia unatakiwa uwe na mtu mweusi, uwe na mtu mweupe. Ni kwa ajili ya mtu mweupe kwa ajili ya ku highlight ama mtu na au kucontour unatumia dark shade. Na vile vile kama mtu ambaye yuko medium pia unaweza ukamchanganyia. Kama hii itakuwa lighter sana, unachanganya kidogo hii dark, unachanganya na nyeupe, unaweza uka highlight kutokana na mtu mwenyewe rangi yake ilivyo. Kama hauna hizi basi unaweza ukawa na hii contour palette ambayo kazi yake ni hiyo, ku highlight na kucontour, ambapo hapa unapata zile zote rangi zote au shade zote ambazo ni dark, dark kidogo, iko medium, hivyo hivyo zinaenda mpaka mtu mweupe. Kwa hiyo inasaidia ukiwa nazo hizi. Kitu kingine ambacho unatakiwa uwe nacho, primer, foundation primer. Na katika foundation primer, hii ni foundation primer na hii ni primer na ina control shine. Kwa hiyo pia ni vizuri ukifanya uchaguzi mzuri wa primer zako ili kujua kwamba nini unatumia. Hii ina control shine zile kwa wale ambao mafuta wa baada ya muda sehemu za pua, kwenye paji la uso hapa mafuta huwa yanaanza kutokeza, kwa hiyo inasaidia hii. Pia uwe na poda za aina tatu. Hii pia ni contour powder. Kwa hiyo hapa ninakuwa na hizi nyeusi, nyeusi kidogo, nyeupe, yani wa size ya kati. Uwe na poda kwa ajili ya hiyo katika finishing poda yako. Kuna setting powder na kuna finishing powder. Setting powder huwa tuna seti sehemu hizi zenye ku highlight ambazo ume highlight. Finishing, baada ya ku highlight una seti uso mzima. Setting powder pia ziko za aina nyingine, unaweza ukashangaa hii ni ya njano lakini hii ni nyeupe. Hii hapa ni ya Garnier Banana Powder na hii ni ya MAC Pre-Prime Powder. Zote hizi ni kwa ajili ya setting, kuseti highlight yako. Kwa hiyo usije ukashangaa ukasema mbona hii ni nyeupe, lakini results ni zile zile. Kitu kingine ambacho unatakiwa uwe nacho ni Spray, makeup spray before na after. Hii ni makeup extender, hii ni refreshing mist kwa ajili ya kurefresh uso ukiwa umechoka, ukiwa una stress, basi hii inakufaa upulizie usoni. Na hii hapa ni kwa ajili ya setting. Na maana ukishamaliza kumpaka mtu makeup yako yote, unachotakiwa hii. Ina maana hii inasaidia kama makeup yako inakaa masaa 5, basi itakaa at least masaa 8 iko usoni. Kitu kingine unachotakiwa kuwa nacho ni highlighter. Hizi ni highlighter ambazo zinatumika kwenye cheeks bones hizi. Hii ni highlighter ambayo unatakiwa upake sehemu ambazo umo kwenye hizi cheeks bones, kwenye mashavu ya nini, sehemu hizi za pua unatakiwa upake. Kingine ambacho unatakiwa uwe nacho ni lipstick za aina mbalimbali. Zote ni lipstick ambazo kavu, na hizi hapa zingine sio kavu ambazo zina mafuta, na nyingine ambao nude, kuna nude color hapa. Kingine ambacho unatakiwa uwe nacho ni mascara. Hii kitu pia usisahau kuwa na mascara katika makeup kit yako. Kitu kingine ambacho unatakiwa pia uwe nacho ni eyeshadow zenye rangi tofauti. Kuna wale ambao wanapenda colorful, kuna wengine wanapenda nude. Kwa hiyo uwe na colorful na uwe na nude pia. Kuna wale ambao hawapendi rangi njano, wala hawapendi nyekundu, wala hawapendi green, wala pinki. Yeye anapenda rangi kama hizi ambazo ni neutral, ndizo ambazo mtu anapenda. Kwa hiyo at least ukiwa na hizi hapa mbili, basi kazi itafanyika. Na hapa hakikisha umekuwa na kavu pamoja na zenye ung'ao. Ina maana hii hapa ni kavu na hii hapa ina ung'ao. Kwa hiyo hapa ni vitu viwili, hii hapa kavu, hii ina ung'ao. Kwa hiyo hapa unatakiwa uwe nazo za aina hizo katika eyeshadow zako. Katika upakaji wako wote, vitu ambavyo vinatakiwa uwe navyo ni vitendea kazi. Inamaanisha uwe na brush. Kama hauna brush, sawa, kuna foundation zingine au kuna application zingine unatumia hivi vidole. Lakini haipendezi eti umechukua foundation unaanza unapaka kama mafuta au unampaka mtu kama mafuta. Inategemea na aina foundation. Ngoja nikuelezee, kwa sababu kuna foundation nyingine ni za maji. Hii hapa huwezi ukapakia brush. Kwa sababu gani huwezi kupakia? Unapoitia ndani ya brush au ndani ya sponge, ina maana inapotea. Lakini unaweza ukapakia vidole kwa hii. Lakini kwa hizi ambazo ni cream base ama liquid za gel, huwezi kupakia vidole, haipendezi. Kwanza kabisa uwe na brush ambazo ni vitendea kazi, ni kwa ajili ya kupaka, kumremba mtu au kumpakia mtu. Kama nilivyosema, haipendezi kupakia vidole au haipendezi kupakia vile visponji ambavyo unakutana navyo humu. Kuna visponji huwa tukinunuaga tunavikuta humu ndani ya poda. Sasa mwingine ndio hicho anakichukua anasiribia foundation hicho. Lakini hizi brush ndo zinasaidia kwa ajili ya upakaji wako wa foundation. Nimejiambia kabisa hizi ni puffing brush, hapa kuna angle brush, hapa kuna pointed brush, hapa kuna angle tena brush, na kuna hii brush kwa ajili ya kupaka. Kwa hiyo kuna kila kitu kiko hapa katika upakaji wako wa makeup yako. Na kama hauna hizi mikanda kama hii, najua kwa makeup artist ambaye anaanza kidogo ataona kazi, lakini ni heri uwe navyo hivi vitendea kazi vyako kama hii. Uwe na mikanda kama hii ambapo hapa utakutana na brush zote kasoro tu hizi. Hizi hapa zinaitwa kabuki. Hizi ni kabuki hizi, ambapo hizi kazi yake ni kupakia hivyo.
Kama ni concealer, ku highlight, ku contour, vitu vya cream cream, sawa na poda pia unaweza ukapakia. Tofauti na brush hii, angle brush hii, ngoja nichukulie mfano. Angle ya brush hii na uchukue angle ya brush hii. Hii hapa ni suitable kwa vitu vya poda, vitu vikavu. Kwa hiyo mtu anapokontour kwa poda unaweza ukatumia hii. Hii hapa unaweza ukatumia kwa poda na unaweza ukatumia kwa cream, na maana ni concealer unaweza ukatumia foundation, vitu ambavyo ni vizito. Lakini hii unatumia kwa ajili ya vitu vipesi ambavyo ni poda. Siku tutazungumza kuhusu matumizi ya haya brush. Hiyo video nitawekea jinsi utakavyotumia hii brush kuanzia eyeshadow na application zingine. Ila kwa leo napenda kuwaonyesha tu ni kitu gani unatakiwa uwe nacho. Na swala la upakaji wa eyeshadow, wengi wao huwa wanakosea kwa matumizi haya rangi za umu. Mtu atachukua hata kidole atafanya fanya hivi, au blending brush hii ya huku yeye mwenyewe ndo atapakia hapa, alafu unasema mimi huyu mtu nimempaka vibaya ama nimemlemba vibaya. Na nitawaonyesha video jinsi ya kutumia hizi brush sehemu moja mpaka nyingine. Kwa hiyo hizi ni maalum kwa ajili ya kupaka eyeshadow, ama ni maalum pia kwa ajili ya kukontour sehemu ambazo ni hazifikiki kwa brush kubwa. Let's say hii hapa contour brush. Let's say hii contour brush ambayo hii ni kubwa, hii ni ndogo. Sasa hapa unapotaka kucontour kwenye pua, si rahisi utumie hii ukaiwezea. Kwa hiyo mara nyingi unaweza ukachukua hii ukacontour pua yako. Na au unapotaka ku highlight kwenye under eyes, chini ya macho yako humo, kama sehemu zingine haufiki, basi unaweza kutumia hii, inafikika kirahisi. Kwa hiyo hizi zina matumizi tofauti tofauti, sehemu zile ambazo hazifikiki na kwenye matumizi ya blending ya eyeshadow. Nahisi nimemaliza. Kwani kuna kitu gani?